Kumideysan nidaamka Azimiwa ayaa aad ugarab istaagay Raila Odinga, isla markaana waxay si kulul fariin ugu direen hogaamiyaha xisbiga UDA ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Mimi nataka nimwambie William Ruto kitu kimoja. Jana nimekusikia ukisema mpaka leo wewe umekosa adabu, unaanza kuita Raila mzee wa kitendawili. Nataka nikupatie advice, my friend. Kuanzia leo anza kuzoea rais wako na uite Raila the President of the Republic of Kenya. Tumeelewana mpaka hapo? William Ruto, anza katika ulimi wako na mawazo yako na bongo lako kukubali kwamba rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana mpaka hapo, sivyo? Na nimemsikia ule William Ruto anasema ati yeye kidogo amchape Uhuru Kenyatta makofi. Kwanza wana bahati, angesema hivyo juu ya baba angejua yeye hajui. Angejaribu tu kutamka hivi angejua. Lakini mimi nataka niseme, William Ruto tulikuwa tunakupinga kwa sababu mingi sana. Sababu ya kwanza, tulikuwa tunajua ukiwekwa karibu na mahindi unaiba, ukiwekwa karibu na maji unaiba, ukiwekwa karibu na pesa unaiba, ukiwekwa karibu na rasilimali ya serikali unaiba, ukiwekwa karibu na mashamba unaiba. Ile imenishtua zaidi, kama uko na audacity ya kusema utapiga rais kibao ama makofi, mimi nashangaa nikikupatia jeshi na polisi utatufanyia wananchi wetu nini wewe? Si mnasikia hiyo? Tukimpa jeshi na polisi atafanyia wananchi nini? Atafanya nini? Mtakubali achukue hii serikali? Mtakubali? Mtatoka 100 kwa 100 mupigie Raila Amolo Odinga kura?
Mimi nimeshangaa sana. Sisi kama kina mama hatupendi mambo ya makofi. Ile mtu anataka kukupiga kofi ni mtu unaogopa zaidi. Sasa tukisikia William Ruto alikuwa anataka kupiga kofi, si mtu mwingine ila rais wa Kenya. Sisi kama kina mama wa Kenya hatuwezi pigia mtu kama huyo kura. Hakuna kura tunaweza pea Ruto. Ni mtu wa kupiga watu makofi. Ataanza na kupiga si najua tunajua pia vile anafanyanga huko. Ataanza kupiga watu makofi kwa nyumba, aende kupiga watu makofi huko nje na wananchi wauawe. Hawacho kosoka wacho jotu.
That's why they did not talk about corruption when they were launching their manifesto. And their manifesto, there's nothing about corruption. Anybody who has been charged with corruption is being followed politically. To them, anybody who has stolen public property is just being persecuted because of his political beliefs. These are hypocrites who have really no right to try to begin Kenyans a lesson on corruption. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi. Hawa ni wezi. Sisi tunasema kama Azimio, tukishika hatamu ya utawala, tutasafisha utawala hapa. Wale wahalifu ambao wameiba mali ya umma tutaweka hao kando. Wengine tutaweka pale ambayo wanatakana wakae. Sawa sawa. Lakini Azimio italeta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Tumesema sisi kama wanaazimio tuna sababu. Pili, tuna nia. Tatu, tuna uwezo kuungana na Wakenya kuleta mabadiliko katika taifa letu, ili Kenya iendelee mbele, ili Kenya iendelee mbele kimaendeleo. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi mnaunga mkono? Nione kwa mkono hapa.